Napenda umoja wetu wa Majestic toka tuanze, especially vijana wa huku toka tuanze, ni tumetoka mbalimbali, si watu wa mtaa.
Na mtazamaji, kundi la wanajamii la Majestic kutoka Mikindani, eneo bunge la Jomvu, hata hivyo lilihamasisha wananchi kwa mambo wanayofanya. Hata hivyo, mwenyekiti wa kundi hilo Stephen Musyoki ameelezea jamii kwa mambo wanayoyapanga ili ambalo nikiwa katika eneo ambalo wametaja kwa akademi ya talanta ya vitengo kama mpira, DJ, wanahabari, lengo lao kuu likiwa kuwainua wanatalanta kuanzia kwenye sanaa zao hadi mitandaoni. Hata hivyo, kwenye swala la walemavu wamehakikisha nafasi nzuri kwao, kwani wapo tayari kupokea kila mtu bila ubaguzi. Hata hivyo, akimaliza akiwataka wafadhili na viongozi mbalimbali kuingilia kati na kuweza kuwasaidia kuhusiana na maono yao.
Napenda umoja wetu wa Majestic toka tuanze, especially vijana wa huku toka tuanze, ni tumetoka mbalimbali, si watu wa mtaa mmoja peke yake, tumekutana kutoka mbalimbali, alafu tulikuja tuka create hiyo CBO yetu. So far toka tu create CBO hatuja yani bado hatujakubali kuongeza wageni wapya kwa sababu tuko na miezi 3. So hata tufanye kazi vizuri, alafu wewe mwenyewe utakuja utakuwa na ile interest ya kutujoin. Sawa. So hatuna mapendekezo mengi kuhusu kwa new member kwa sababu it's all about community. Whenever you are ready, umeamua kutujoin sisi kama Majestic, uko karibu.
Kwa hivyo kwa sasa mko na members wangapi?
Kwa sasa hii tuko 40 kwa CBO. Yeah. Lakini venye mambo Majestic iko na vitengo tofauti tofauti. So kwa kila kitengo kuna watu wake, lakini kwa CBO sasa hizi tuko 40 people.
Vijana wanaenda kufanya kazi mitaani, wanafyeka, wanatengeza barabara, wanafungua mitaro, lakini hawaelewi, wanafikiri tunafanya siasa, but we are not doing politics. As aim yetu ni kuinua talanta mitaani, all talents, footballers, artists of all kinds, musicians, unaelewa, wanamuziki wote, tuko na dancers ambao tutashikana nao. The whole issue is when you come and join us, utakuwa ulipi pesa. We only need your talent. What we'll do, we'll do agreements and contracts and partnerships, ambapo tutaangalia jinsi ya kushare revenue either through hizi social media handles, either YouTube ama TikTok, na pia performances. Maybe we have sponsored you to go and perform somewhere. The revenue that will come in, we'll find a way of sharing in three parts. We have the artists, we have the Majestic Talent Hub, that is the physical structure, pia watapata kitu. Then of course the community through Majestic Digital Hub CBO watapata ka percentage. So we'll have agreements na during the time of contract, maybe it's maybe a maximum of 5 years. Ikija ki-expire hiyo contract na tumeona maybe uko na faida kubwa kwa jamii, tunakuachilia unaenda na tunachukua wengine.